Lazima awe amepata diploma A ya CAF au awe na pro license ya kutoka bara lolote. Unafahamu eh?
Sahihi.
Sasa Dabo hana pro license lakini hajasoma Afrika. Kwa hiyo hana leseni ya CAF. Ana leseni ya UEFA. Leseni ya UEFA kwa Tanzania ile UEFA A inakuwa sawa sawa na CAF B. Kwa hiyo anakosa sifa za kuwa kocha mkuu. Lakini Bruno Ferri ana leseni ya CAF A, diploma A ya CAF. Yeye anaswihi. Unajua kuswihi, anaswihi kuwa kocha mkuu.
Swihi.
So kutokana na sharti hilo la kikanuni tukaenda kumwandikisha Bruno Ferri kama kocha mkuu wa timu yetu kikanuni. Unafahamu eh? Kwa hiyo tukizungumza kanuni, kocha mkuu ni Bruno Ferri.
Ni Bruno Ferri.
Nadhani mpaka hapo tumeelewa.
Imeeleweka hiyo.
Babu Zaka, nataka tuzungumzie kiwango cha Kipre Junior, maanake tunaambiwa kuna tetesi kwamba kuna timu moja ya Kariakoo inamhitaji. Unaweza kutuambia lolote kwenye hilo?
Kariakoo kuna Cosmopolitan, kuna Pan Africa na Simba.
Basi ile rahisi, Yanga na Simba.
Yanga haipo Kariakoo.
Jangwani.
Yanga ipo Jangwani.
Haya, Simba na Yanga.
Labda Simba, Sudani wanamtaka. Watamtaka, kumtaka kila mtu anamtaka. Real Madrid wametuma ofa juzi tumekataa.
Ya nani?
Eh?
Ya Kipre huyo huyo. Kwa hiyo kama wanataka na Real Madrid Hispania ya Perez.
Ya Hispania. Eh?
Unafahamu Perez, yani Real Madrid ni timu, sisi unajua hizi timu iliza. Wao wanailiza sisi tunailiza.
Ya, oh.
Kwa hiyo tuna group moja la WhatsApp.
Hapo nimekuelewa.
Lile goli alilofunga Kipre juzi waliliona. Perez akasema huyu vipi, akasema akaambiwa hii ni i6S plus au i6S flat. Yako tofauti tofauti. Kwa sababu wao na sisi tuna i6S plus zile Mercedes Benz, yani ile iliza.
Mnaenda endana.
Akaambiwa hii, akajua hii ya Tanzania hii. Huyu vipi huyu? Akasema huyu wa kwetu bwana.
Okay.
Basi bwana, angekuwa kama angekuwa kwa wengine tungemtaka, tunaheshimiana unajua.
Ah, wamewaheshimu.
Tunaheshimiana kwa sababu na sisi tungewafanyia fujo.
Mna group moja WhatsApp. Ah, wale
Tunajua anamtaka Mbappe, tungeenda kumchukua si Mbappe. Kwa hiyo tunawaachia kwamba nyinyi mtamchukua Mbappe.
wana
Kwa hiyo imeishia hapo. Kwa hiyo kama kuna wengine wanamtaka, anyway wahangaike tu, wanaweza
Mbona kama Diana haamini?
mimi sio kazi yangu kumfanya mtu aamini. Mimi natoa taarifa tu, asipoamini mtu shauri yake. Lakini kwa taarifa za unajua wakina hawa Vipres tumeshakuwa nao wengi sana.
Okay.
Tumeshakuwa na Kipre Cheche hapa mwaka 2011 12 Simba walileta barua ya ofa wakimtaka Kipre Cheche wabadilishane na Okwi.
Cheche.
Alikuwa wachezaji wawili, alikuwa Okwi na mwingine. Waliomba wachezaji wawili tubadilishane nao tuwape Kipre. Kwa hiyo kama wanamtaka na sasa itakuwa ni yale yale wana tulichowaambia ni kwamba kitu mnaweza mkakitamani mkakikosa. Lamba to lips inatosha, unalamba lips zako.
Okay.
Basi unarudi nyumbani.
Inatosha.
Kama wanamtaka na Kipre walambe lips warudi.
Haiwezekani.
Labda wakitaka kubadilishana na mchezaji, ni mchezaji gani unafikiri anastahili kuja Azam FC kutoka Simba?
Apatikane. Simba wana mchezaji wa miaka 22.
Yupo Mohamed Musa.
Anacheza?
Yupo Manuke.
Anacheza?
Acheze.
Kwa sababu anatakiwa wawe na wachezaji wa umri wa miaka 22, wachezaji 25 wa miaka 22 22 watuletee.
Nyie hapo 25.
Si wanataka Kipre, yani Kipre thamani yake Kipre mmoja. Wanatakiwa wapate wachezaji wa miaka 22 22 wanaocheza. Watu ndio tutazungumza.
Kwamba unamaanisha kwamba kule wengi ni wazee.
Simaanishi hivyo. Mimi nimeuliza tu jamani, kuna miaka 22 wanaweza kufika 25. Kama wanafika hiyo tunaweza kukaa mezani tutaongea kwenye hilo. Hilo sharti la kwanza kwamba kwa lazima wao wawe na hii ni kwa timu yoyote inayomtaka Kipre.
Okay.
Wawe na wachezaji wana miaka 22 22 25. Wakishakuwa nao watuletee vyeti vya kuzaliwa. Alafu ndio tukae tujadiliane.
Mjadili. Hivi Faisal Salum Abdallah Feitoto leo naye tumeona mchango wake hapa. Ile asilimia ambayo ulikuwa unaisema kwamba bado hajaonyesha imekwisha anza kufunguka au bado? Feitoto.
Bado anakaribia bado. Fei ana salio kubwa sana la uwezo. Kwa hiyo bado kidogo kidogo ndio mchezaji bora wa mwezi wa Novemba. Tumetoa mchezaji bora Novemba Faisal, tumetoa kocha bora Bruno, tumetoa afisa habari bora Hashim Ibwe.
Okay.
Tumetoa CEO bora Popat, tumetoa mwenyekiti bora, na kuanzia kesho tutaanza kuposti bora bora. Tumetoa na ball boy bora. Ball boy ni Yusuf Dabo.
Yupo Azam FC.
Ball boy bora wa mwezi wa Novemba wa Azam FC Yusuf Dabo. Tutaanza kuwa reveal kesho.
Eh?
Kesho. Huu mwezi wote Novemba ni wa kwetu, si bora kila kitu bora wote wote.
Wa kwenu.
Tuzo tushia za Disemba zitoka Januari. Kwa za Novemba, si tuzo za Novemba tunaanza kuzitoa kesho, tunazimwaga zinamwagika mfululizo.
Hazijawahi kuisha. Eh?
Haziishi mpaka mwezi uishe.
Eh.